Kuna kijana aliye kusudia moyoni mwake kwa kutaka kuoa, lazima aowe msichana mrembo tena aliye na uwezo wa kipesa, akimaanisha siku hizi ni cha kuwa na kitu cha thamani cha kuniletea faida. Kijana yule alilenga thamani ya mtu ya nje kuliko kulenga thamani iliyoko ndani ya mtu iletayo matunda mema, iletayo matunda mema yatokanayo na Bwana. Thamani ya mtu imo ndani ya mtu, wala si nje.
Thamani ya mtu imo ndani ya mtu, wala si nje au mwonekano wake.
Unavyonitizama,
Oh, nitizame kwa ndani,
kamwe Bwana,
hatazami mwanadamu kwa nje.
bali utizama.
Thamani yake iliyoko ndani ya mtu yule.
Siku moja kijana yule akapata msichana wa kuoa, lakini msichana yule hakuwa na uwezo wa kipesa. Alikuwa mwenye kuchaka kwa mtazamo wa macho ya nje, kumbe ndani yake kuna kitu cha thamani sana.
Thamani ya mtu imo ndani ya mtu, wala si nje au mwonekano wake.
Unavyonitizama,
Oh, nitizame kwa ndani,
kamwe Bwana,
hatazami mwanadamu kwa nje.
bali utizama.
Thamani yake iliyoko ndani ya mtu yule.
Kijana yule alipogundua umaskini wa msichana yule, aliamuru kumtosa na kumtafuta msichana wa pesa. Wakati alipompata akafunga naye ndoa, lakini alimfurahia kwa muda mfupi sana. Kumbe msichana yule alikuwa na ufahari wa kidunia, thamani yake ilikuwa ya nje tu. Ilifika wakati shetani akachukua mali zake zote, ndoa ikawa ndoa hasara badala ya kuwa ndoa faida.
Thamani ya mtu imo ndani ya mtu, wala si nje au mwonekano wake.
Unavyonitizama,
Oh, nitizame kwa ndani,
kamwe Bwana,
hatazami mwanadamu kwa nje.
bali utizama.
Thamani yake iliyoko ndani ya mtu yule.
Kijana yule alianza kujuta moyoni mwake na kujiuliza, kwa nini nilimkataa msichana yule masikini lakini mwenye thamani kubwa. Watu wengi wako hivyo, wanathamini mambo ya shetani aliyelaaniwa. Kwa midomo walitaja jina la Yesu, moyoni hayuko wa thamani kwao. Kumbe wamefunga ndoa na bwana harusi wao shetani kwa kutafuta faida za mwili wamemwacha Yesu wa thamani sana. Kumbe wamefunga ndoa na bwana harusi wao shetani kwa kutafuta faida za mwili wamemwacha Yesu wa thamani sana.